Sisi kama Chadema mkoa wa Mbeya tunaungana na chama chetu kukubaliana kabisa kwamba kulikuwa hakuna uchaguzi, lakini sisi mkoa wa Mbeya tukasema tutatoa msisitizo kwenye baadhi ya maeneo. Kwa mfano, eneo namba 7 tumesema kwa kuwa wananchi wanafahamu viongozi waliotangazwa hawakushinda kihalali katika yale maeneo yote ambayo kulikuwa kuna uchaguzi, hawakushinda kihalali. Wananchi wa maeneo hayo wasitoe ushirikiano wa aina yoyote kwa hao wenye viti waliopita, waliotangazwa. Hakuna kutoa ushirikiano wa aina yoyote ile. Na tunataka wenye viti wetu wa Chadema ambao walisimama, hao wataendelea kuwasaidia wananchi kuratibu shughuli zao wananchi na kuwasimamia katika mambo yao yote. Kwa hiyo sisi hatutazitambua zile serikali zilizopitishwa na kutangazwa kwa njia isiyo ya halali, tutazikataa, na tunatoa wito kwa Watanzania wa maeneo hayo wote, hakikisheni amwapi sapota ya aina yoyote. Hakuna kwenda kwenye mkutano, hakuna kutekeleza maagizo ya mwenyekiti huyo aliyepita kwa kuiba kula za wananchi, huyo hana uhalali wa kuwaongoza. Kwa hiyo hili ninaomba hatutalifanyia mzaha, na tuko tayari kupambana, tuko tayari kulipa gharama. Tunajua lina gharama kwa wananchi wetu, lakini tutahakikisha hatuwapi uhalali ili na wao wakiweza waondoke kwenye hizo ofisi za umma, kusiwe kuna mwenyekiti. Lakini jambo jingine, uchaguzi huu unaumiza sana Watanzania. Kama ambavyo nimesema kwamba ndugu zetu wengi sana wamekata tamaa ya kushiriki uchaguzi. Wamekata tamaa ya kushiriki uchaguzi kwa sababu ya mambo ya kihuni yanayofanywa na Chama cha Mapinduzi. Hivyo basi nitakazia namba 8 ya yale maagizo ya kamati kuu ambayo inasema hatuwezi kushiriki tena uchaguzi bila ya kuwa na tume huru ya uchaguzi, na uchaguzi wa serikali za mitaa haupaswi tena kusimamiwa na TAMISEMI.